Mawaziri wawili wanaohudumu katika serikali ya Zimbabwe wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika siku chache na kuifanya nchi hiyo kutangaza leo mipango ya kuimarisha hatua za kudhibiti ugonjwa huo. Jana usiku, serikali ilitangaza kuwa waziri wa uchukuzi Joel Matiza amefariki baada ya kuugua COVID-19, ikiwa ni chini ya siku mbili tu baada ya nchi hiyo kumpoteza waziri wa mambo ya kigeni Sibusiso Moyo kutokana na ugonjwa huo. Mawaziri wanne wa serikali wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini Zimbabwe mpaka sasa, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari ambazo hazijathibitishwa. Mawaziri kadhaa wa serikali wako katika hali mbaya kwenye hospitali moja ya binafsi. Kufika sasa Zimbabwe imesajili visa 30,523 vya maambukizi ya korona tangu mwanzo wa janga hilo, vikiwemo vifo 962. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.